Habari, leo nitakwenda kuzungumzia matumizi ya ultrasound kwa mjamzito. Namba moja, ultrasound inatumika kwa ajili ya kugundua mimba ambayo iko ndani ya mfuko wa uzazi. Lakini kitu kingine, ultrasound itaweza kugundua mimba ambayo imetungwa nje ya kizazi. Ultrasound pia itaweza kugundua umri wa mimba ama umri wa mtoto ambaye yuko tumboni. Lakini ultrasound itaweza kugundua kama mtoto aliyoko tumboni yupo hai ama amekufa. Lakini pia ultrasound itaweza kugundua kama una mtoto zaidi ya mmoja, ikiwa inamaanisha kwamba mimba ya mapacha. Lakini ultrasound itaweza kugundua kama mtoto aliyoko tumboni ana matatizo yoyote ya kimaumbile ama tunaita congenital structural abnormalities. Kipimo hiki pia kinaweza kaweza kugundua lilipo kondo la nyuma ambalo tunaita placenta, ili kuweza kuepusha matatizo mengine ambayo yanaweza katokea, kwa mfano kama kondo litakuwa limetangulia na vitu vingine vinavyohusiana na hivyo, kama kondo kuachia kabla ya muda. Ultrasound pia itaweza kugundua kama mimba imetoka. Ultrasound pia inaweza ikagundua kama kuna mimba ya tofauti. Kwa mfano kuna watu wengine ambao wanakuwa na mimba zabibu. Lakini ultrasound pia inaweza ikagundua kama kuna uzorotaji wa kukua kwa mtoto ambao tunaita intrauterine growth retardation, kama mtoto hakui vizuri tumboni. Lakini ultrasound pia inaweza ikagundua kama mtoto amefia tumboni ambao tunaita intrauterine fetal death. Pia ultrasound inaweza ikagundua kiwango cha maji yanayomzunguka mtoto, ambao hii pia inaweza ikagundua kama kuna maji mengi sana au yako machache. Lakini pia ultrasound itaweza kugundua ni kitu gani ambacho ni kitangulizi gani cha mtoto. Kwa mfano kama mtoto ametanguliza kichwa ama ametanguliza miguu, ultrasound itaweza kugundua kitangulizi cha mtoto pamoja na mlalo. Kama umependa video hii, tafadhali nakuomba uweze kuweka like yako pamoja na kuweza kushare video hii ili wengine waweze kujifunza.